Ku cover the event. Mungu awabariki sana. Yaani watu wamejitokeza. Yaani watu wa Dar es Salaam hamjui jokes. Hamjui jokes. Kila kitu kwa ni serious. Huku kumetokea umati, tumeingia hapa, tumefikiri tumeingia uwanja fulani hivi ambao haupo Afrika. Tunashukuru Mungu, ni upendo wa hali iliyoje kwamba watu wanampenda Kristo kiasi hiki. Yaani imefika mahali ambapo ule ushabiki wa kimpira, ushabiki wa burudani za dunia umeshuka chini na kumwabudu Bwana kumeenda juu, na hilo ndio tulikuwa tunamuomba Mungu afanye. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba watu kama hawa wote, maelfu na maelfu ya watu wanaweza kuja, sio burudani, lakini kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Watanzania mbarikiwe sana.
Mimi natamani tupate kidogo historia ya nyimbo Haijawa Rahisi.
No, haijawa rahisi. Niliupata wakati wa COVID. Wakati COVID ikiishaishia hivi ndio nilipata haijawa rahisi. Kuna jambo nilikuwa namwamini Mungu aweze kunifanyia kwa ukamilifu wa miaka mingi kwenye huduma ya uimbaji, kwa sababu nina miaka sasa 29 kwenye uimbaji. Nilianza kuimba mwaka 95. Yes, 1995. So kwa hiyo mwaka wa 2000 nilikuwa nasherehekea miaka 25. Hiyo ni Silver Jubilee. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu anifanyie jambo fulani hivi la uthibitisho kwamba nimeweza kufika miaka 25 katika huduma ya kuabudu, na kwa kweli kile nilichomuomba ndicho alifanya exactly. Kwa hiyo wakati nikiimba wimbo wa Umenibeba, ulikuwa ni kutafakari miaka 25 ya huduma ya kuimba, na nikaona kweli haijawa rahisi, ni mkono wa Mungu umeweza kunibeba. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya wimbo huo.
The Spirit Show.